Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Guys, ukiwa we ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe. Ndio usipitwe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama we ni mwenyeji, you are welcome back. Take a seat, sit down and tizama majanga yenye yalifanyika upande huu wa pili. Guys, watu wengi mmekuwa mkiniuliza Matilda, ile video ilifanyika wapi? Abegi. Niliwaambia hamutapitwa na umbea my fans mpaka ule wakati mimi nitaambiwa kaburi ni tajiri, kaburi we tajiri, ndo hapo mtapitwa. Lakini mimi nikiwa bado niko na pumzi, napumua, na hema vizuri, unapitwa wapi? Eh? Eh? The umbeas things they piter you ana where I am. My people, twendeni nalo. Wakati ile video ya nyuki, wale wadada wawili, hata sio wadada peke yake, kuna jamaa pia naye Mombasa, Mombasani, alikula nyasi. Wachana na hii ya juzi sasa. Hii ya juzi ilitrendi sana, lakini kumbe hii video jamani ilifanyika hapa hapa kwetu Kenya. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema hapana, hii video haijafanyika Kenya, hii video ilifanyika Burundi, sijui walikula pesa za muzee, za wapi, za wapi, za wapi. Niliwaambia mimi ndo yule DCI wenu. Yaani nimejitolea kwa hali na mali. Nafanya kazi za Waarabu, lakini nikipata 1 minute naingia chooni na wachunguzia mpaka niwapatie full udaku. Sasa kuna nyinyi wenye mmekulwa pesa. Maana we nakwambia ile video niliyotengeneza wakati ule guys, watu wameteremka mpaka mimi mwenyewe machozi yamentoka. Matilda, tafuta hiyo namba, mimi nami nilidhulumiwa. Matilda, mimi nami nililiwa. Yaani kila mtu anasema aliliwa ring. Kila mtu anasema kwamba ashawahi kuliwa. Jamani, kumbe tulioliwa wengi na si wanawake tu. Sasa nyinyi kwa akili zenu timamu na akili zenu nzuri huwa mnashinda mkisema wanawake Gulf wanahonga. Habeki. Stop and hold on. You should supposed to stop and hold it on until the time I will come to tell you go. Mambo yako hayo bwana. Nyi vipi? Eti wanawake Gulf. Si wanawake Gulf peke yake. Hata wao wanaofanya kazi za mjengo huko. Sipataji mtu, maana nikianza kutaja hivi basi, nikisema nianze kutaja kutoka up to down, sitowamalizia sahi guys, sitowamalizia kabisa. Lakini watu ni wengi, wanaume kwa wanawake, yani my boys and my gentlemen. Gentlemen and women. Tuliliwa sote. Niliwaambia ukiona mtu anajigamba jua huko nyuma ashaliwa, lakini sijamaanisha kuliwa kwa mparange, kwa sababu wengi nikitumia hiki Kiswahili wanakuwa kusema Matilda basi unatumia Kiswahili. Si kwamba natumia Kiswahili kibaya. Namaanisha kwamba yani huko nyuma ashawahi kuliwa pesa zake. Hope you get me very well. I don't want you tomorrow to come to tell me I am using bad Kiswahilis. Uh-uh. I know what I am speaking about. I know. And I am matured very well. My ladies, hey, my money, my many, my many, my many, my ladies and my men. Kwa sababu mimi saa hii si kwamba eti napendwa tu na wanaume peke yake. Wala si kwamba napendwa tu na wanawake peke yake. Si kwamba tunapendwa na Mimi napendwa na kila mtu.
Na wewe kama haumupendi Matilda, jiulize una kasoro gani? Jiulize una kasoro gani? Kwa sababu Matilda ndo president wa umbea. Matilda ndo president wa kuwaletea umbea wote. Guys, hii video ishafanyika Kenya. Tena ishafanyika si Ukambani. Maana wengi mumezoea kila matukio yanayofanyika munalia tu ni Ukambani Kitui. Who said that? Nani alosema? Ni nani alosema kwamba Ukambani ndio kwenye kuna kuanga hizi vitu peke yake? Ndiyo, Ukambani wanaongoza. Sijakataa, Ukambani wanaongoza. Ukambani wanaongoza. Ukambani wanatuongoza. Lakini sio Ukambani peke yake huwa kunafanyika vitu kama hizi. Hii video ilifanyika Taita Taveta. Sehemu zinaitwa Sofia, huko ndo kulikofanyika haya majanga yote. Kama mlishawahi kusikia kuna mkisimu moja mwenye aliibiwa mbuzi zake wakati ule, na huyo mwizi akakuja akilia kama vile mbuzi. Mnakumbuka hiyo story guys? Alikuwa ni mtu na bibi yake. Alikuwa ni mtu na bibi yake wenye walienda wakaiba. But after kuiba, yule mwanababa alipanda gari lake mpaka huko Taita. Kufika Taita, huyo bibi na bwana waliofanya hicho kitendo walikuja wakilia kama mbuzi. Design ya kujidhihirishia kwamba ni wao walichukua, kwa sababu ukifika pale wanakuuliza unatakaje, unataka nini, unataka, kwa sababu wewe ndio mlalamishi pale, si kotini eti watasimama waseme huyu ana makosa. Ukifika pale wewe mwenye kuibiwa ndo unaulizwa. Alafu guys, wacheni niwaambie, ile ni place nyingine. Wacheni hata na historia ya kushikwa na nyuki. Ile ni place nyingine nzuri sana ya kushika hawa mababa hawa. Hawa wababazi hawa wenye sisi wanawake wa Gulf tunawacha huko Kenya watuangalilie watoto wetu, ama tunawacha huko Kenya tukuje kutafuta huku ili tubadilishe maisha yetu ya baadaye. Wakati tunapowaacha wanabaki wakizungusha kifimbo. Ile ni place. That is the right place. Women's, Gulf women's to go to protect their marriage. Kudadadek. Nisikie kesho mtu akiniambia Matilda anapenda ushirikina. Na protect changu na protect wasichana wenzangu, na protect wanaume ndugu zangu, ama niseme wanaume wenzangu. Mnajua aje nayo na ninacho. Who knows? Sasa pale mahali ni mahali pazuri pia pa kwenda. Ni mahali pazuri pia pa kwenda guys. Yani wewe na halafu good news is si kwamba tu eti unapaka uwe pale ndo ufanyiwe. Hapana, si lazima uwe pale. Hata huku huku uliko wewe unapiga tu simu, unamwambia mimi niko na bwanangu nampenda sana, ama mimi na mke, niko na mke wangu but ni kipenzi cha roho yangu. Yani nikikunywa tu maji hivi namuona mpaka kwenye gilasi wewe. Ai, mapenzi wewe. Hebu tuachie wale watu wa zamani. But unamwambia kabisa mimi niko na mpenzi, niko kwenye relationship but siamini, siuamini, simuamini.
Nataka nihakikishe kama bwanangu hadinyi ama kama bibi yangu hadinywi. Hope you get me very well. Listen to me. Nataka munisikilize. Sitaki mtu anifuate inbox kwanza kuniuliza tena mambo ya huyu mganga ama mambo ya huyu daktari, tutakosana na nyinyi. Mimi huwa napenda nikiwaambia kitu mutege masikio zenu. Sasa pesa unayotoa pale ni 1500 only. Yaani yule mzee hata huwa hakuli pesa nyingi. Si hawa wenye matamaa, hawa wenye mtu anakuambia leta 50,000, 1,000 na hamu, 1,000 mimi nilitaka kumfanyia wangu. Huyo wangu nilimfanyia tayari, lakini namuona ni mwaminifu. Namuona ni mwaminifu. Unajua mimi nilifanyia mwanaume wangu. Najua mimi nilifanyia mwanaume wangu. Mimi nilifanyia mwanaume wangu guys. Lakini we mwezi unaisha. Mwezi unaisha jamani, hata sijasikia kwamba hata huko nje atisia ashapatikana. Kwa sababu wakienda sasa pale ndo wanasema nalegea ikigusana yangu na yako, wanalegea mpaka wanabanana, hawatoki mpaka wapigiwe simu. Lakini mimi sijapigiwa simu. Basi ni kama mbaba wangu mwaminifu huyu. Lakini sasa hapa nakuja kwa wako. Kama wewe unashuku mwanaume wako kuna vile anakuendea kinyume ama mwanamke wako anakuendea kinyume, guys, ile ni mahali pasawa. Unajua afadhali ukafanya kitendo kama kile wakakwame waonekane in public kuliko wewe usikie ukuje ukasirike uchukue kisu mdunge, kwa sababu mapenzi yanaumiza. Wacheni tu niwaambie ukweli, unless kama hujajua mapenzi yanaumiza, basi wewe bado ni mtoto mdogo na wewe ni bikira Mariam. Lakini kama wewe ushawahi zagba ama ushawahi dinywa mpaka ukamwambia ai baby, there is no one like you, unajua uchungu wa mapenzi huwa. Unaujua. Unaujua. Sasa pale ndo mahali pa sawa. Narudi kwa kama wewe umekuliwa pesa zako. Nataka mnisikilize, sitaki mtu akuje aseme Matilda he, Matilda hu, Matilda we. Excuse me. Ukiwa wewe ulikuliwa pesa zako, yule bwana anachukua 2500 only. Hiyo 5000, hiyo 2500 inasimamia kila kitu. Nasikia hata si vitu zingi anatumia. Ni nyuki tu anawatuma, ni we mwenyewe ndo utachoose. Nyuki zimuku, avamiwe na nyuki ama ashikwe na wazimu ama yani wewe mwenyewe ndo utachagua venye unataka. Wewe ndo utachagua vile unataka yule mwizi wako akuwe. Hapo tumeelewana. Sasa wewe ukiwa unasumbuliwa na mambo ya plot, maana kuna hawa mburukenge wenye unampatia pesa kununulie plot, anakuona wewe hamnazo. Aenda kuzitakatsura, anazikula zote pesa zako mpaka zinaisha. Guys, yule mzee anaweza akakufanyia vizuri sana wewe uliyedhulumiwa na mambo ya shamba. Wewe uliyepeana pesa yako inunuliwe shamba ikakosa kununuliwa pale mahali kuna kufaa. Umeelewa eh? Na tena wewe ndio utataka sasa hapo. Kwa mambo ya shamba utadili na ye hivyo hivyo. Yaani yeye ndo atadili naye mpaka either akuregeshee pesa zako ama title deed aitoe. By fire, by forces. Narudi kwa upande huu. Hapa mimi sijataja ukatengeneze mazingaombo yako kwa sababu unaroga Mwarabu. Mwarabu pia nao wachawi. Hapa nisisikie mtu kwamba Matilda alitamka ili, kwa sababu najua hapo mmetogeshea. Mtakuja mwanze kuniuliza maswali ya kipumbavu bure. Mtakuja mwanze kuniuliza maswali. Matilda, haya, yule mzee mimi, huyo mzee anaweza akanifanyia madamu wangu aniongeze mshahara. Matilda, yule mzee mimi anaweza akanifanyia hawa watu wangu watule. Mimi sijasema haya, siyajui. Kwa sababu ngoja niwaambie kitu kimoja. Once umeenda kulalamikia mganga kwamba hapo mahali unapofanya kazi hapako sawa ama unataka uongezewe mshahara, Yule mganga anakuwa ni kama anawakisha moto, anauzima kidogo, ikifika the end month anauwakisha tena. Hope you get me very well. Hope you get me very well. So tomorrow I don't want any questionizani. Wakati unaenda unamkabidhi mambo yako mganga, mambo ya pale mahali unapofanya kazi, ukumbuke atapoesha tu, utapendwa. Ikifika the end month kuna waka, kuna waka. Yani yule anasema anabeba, anaweka, anaingisha, anatoa, wi. Hivyo ndo kunaenda sasa. Ikifika the end month kuna waka, unaanza kumlalamikia tena, basi babu, huku nakwambia mimi haviwi, huyu mzee anaambia nisipompatia kibwenye hanilipi mshahara. Unaona sasa unatuma tena pesa. Unamtuma pesa, anatuliza tena. Ikifika mwezi mwingine mama naye analipukwa mpaka na kuita wewe ni majinuni. Na wewe si majinuni, ulipanda ndege kwa mzima akili, lakini from nowhere, yani unfortunate, mtu anakuita wewe ni majinuni. Guys, huyo mganga yote aweza akasaidia kwa mambo kama hayo. Any doctor aweza akasaidia kwa mambo kama hayo. Kwa hivyo nimewaambia kabisa mambo kama haya yanashughulikiwa upande mwingine. Sijui kama mmenielewa, naona mmenipata vizuri. Kwa hivyo guys, ukiwa wewe umeliliwa pesa zako, ukiwa wewe umedhulumiwa, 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 yani pesa zako hazieleweki vile zinavyoenda, fika Taita Taveta uweze kusaidika, mambo yako yanyoke. Nyoa. Najua kunyoka, mambo yako yatembee tu barabara ili uweze kupata haki yako. Niliwaambia kwamba wakati unadhulumu mtu pesa zake, guys, hizi kazi tuna, especially sisi wanawake wa Gulf ama sisi wanaume wa Gulf, naona sasa nimekuwa man na nimekuwa women, na usini judge. Ukitaka vizuri, kama unataka kujua Matilda ni mwanamke ama ni mwanaume, njoo nikutolee nguo. Mimi huwa sina shida. Bora usinirekodi nikajikuta Telegram, kwa sababu nikijikuta Telegram na wewe utajikuta mahali pabaya ambapo familia yako haitawahi kufurahia. Maana utayafanya wewe, lakini nitahakikisha nimeiliza familia yako nzima. Sasa kabla tufike hapo, usiniulize mimi ni girl ama mimi ni boy. We just shut up your mouth and listen what I am saying. Hope you get me. Umenielewa? Sisi wanawake wa Gulf, yani sisi tunafanya kazi Gulf, guys, tunafanya kazi ngumu, tena kazi za kustruggle, tena kazi za kung'ang'ana. Tunapitia madhila, tunapitia mateso, tunapitia manyanyaso. Wakati sisi tunawatumia pesa ama ninakutumia pesa ufanye kitu, it's better ufanye hiyo kitu yenye nimekutuma, kwa sababu ukienda nje ya hapo basi unakuwa unaniumiza kabisa, unaniumiza kabisa. Na mwanamke wa Gulf wakati atakapokasirika anakuanga kama yule mtu mwenye hakuwahi kunyonyeshwa na mzazi wake. Unaona kuna utofauti wa mtu mwenye amenyonya matiti ya mamake na mtu mwenye hajanyonya matiti ya mamake. Hao watu huwa wanakuanga watu wawili tofauti, kwa sababu huyu mwenye hakunyonya akikasirika anaweza akafanya kitu chochote na bila hata kuregret. Na nielewe, sasa tusingoje kufika hapo. Kufika hapo. Guys, kama ulidhulumiwa, mkono juu. Kama haumwamini mpenzi wako, umemwacha huko Kenya, lakini unashuku anadinya wanawake wengine, mkono juu. Navo, kama wewe uko mbali na bibi yako na unamshuku anapeana kibwenye kinapigwa na watu wengine, mkono juu. Kama wewe ulidhulumiwa shamba, ukarudi ukadhulumiwa mali zako, na unadai unazungushwa huku na huku mpaka imefika mahali umekata tamaa, unasema sasa mimi nimeachia Mungu. Usiachie Mungu. Usiachie Mungu. Kuna vitu zingine unaachia Mungu, vitu zingine hauziachie Mungu. We nyosha mkono tu. Huyu daktari anasaidia vizuri sana. Ako hapo Taita Taveta. Na nitaweka hiyo video, ninaiweka hapa YouTube guys, mtaiona namba yake, musafara wake wote from the first until The end na mambo yake vile yanavyofanyika, na ukifika pale utaona yale yote aliyoyafanya. Si uongo, hii si kufumba na kufumba, hizi ni vitu zenye zinafanyika reality, unanielewa? Zinafanyika ukitizama. Kama ni bwanako basi ataenda akwame kwa huyo mwanamke mpaka utafutwe, na kama navyo ni bibi yako atakwama mpaka utafutwe. Navo kama ni watu waliokudhulumu watatumiwa hizo nyuki, watakula nyasi, watalia kama ng'ombe, hivyo hivyo mpaka waregeshe pesa zako. Hope mmenielewa vipenzi. Mimi naitwa Matilda, kama kawaida. President of Moshene. Love you guys.